E bwana Harmonize, CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide, watu wameendelea kumsakama sana mitandaoni na kuanza kusema ya kwamba amekuwa akinunua sana views kwenye video zake ama ngoma zake za hivi karibuni, kwa sababu ya the way ambavyo zinakuwa zinaenda kwenye upande wa YouTube, zinakuwa mwanzoni labda zina delay sana, alafu baadaye unakuta zinaenda kwenye speed ya hali ya juu mpaka kufikia kuvunja rekodi mbalimbali. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu hii hapa story nzima ambayo inamuhusu Harmonize pamoja na mishe zake hizi ambazo watu wamekuwa wakizisema kwamba huenda akawa anachezesha kidogo, anapiga magoli ya mkono. Karibu sana, mimi naitwa Emirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu ukaagiza kompyuta yako ama kifaa chako chochote na mambo yakaenda marish kinoma noma. Sasa bana, Harmonize amekuwa akiendelea kuwepo kwenye hii tuhuma ya kununua views kutokana na video zake, video za ngoma zake kuwa zinaenda tofauti na vile ambavyo labda watu wenyewe wanatarajia ama wanatamani kuona, kwa sababu tukizingatia ama tukiangalia Harmonize walianza watu kumuongelea sana baada ya kutoa ngoma yake ya Sandakalawe, baadaye akaja kutoa ngoma ile ya Mandagiwe Remix, lakini pia kama haitoshi akaja akatoa Teacher hii, mpaka kufikia kwenye hii video ya Teacher ndio ambapo watu bado wameendelea kumsakama sana Harmonize na kusema bwana Harmonize atakuwa ananunua views kwa sababu haiwezekani views wawe wanatembea kwa kiasi hichi yani, bana, yani mpaka sasa hivi tukiangalia hata kwenye ile ngoma ya alofanya na Awilo Longomba nayo ni kama ilikuwa hivyo hivyo, yani unakuta labda ilikuwa inaenda slow kwenye masaa ya mwanzo, alafu ghafla unashangaa hiyo inachanja mbuga, inachanja mbuga. Kwa hiyo kila mmoja anaongea lake mtandaoni, kila mmoja anakuwa anasema la kwake, lakini pia wameihamisha hiyo sio tu kwa Harmonize, wameipeleka mpaka kwa Ibra na kusema bwana Ibra kwa ngoma yake hii Jipinde, naye inawezekana wakawa wamemchezeshea kwa sababu sio kawaida yake Ibra kuweza kuandika rekodi kama hizo. Nadhani kama kwenye masaa 15 Ibra alikuwa ameshafikisha milioni 1, kitu kama hicho. Kwa hivyo kwa sasa hivi bwana, mimi naweza nikasema yameshaongeleka mengi sana kwenye upande wa YouTube na the way ambavyo views wanakwenda na vitu kama hivyo. Sasa sijajua labda watu bado hawaelewi ama ni vipi, kwa sababu kiuhalisia kununua views kwenye YouTube ni ngumu sana, ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu YouTube wenyewe wanahakikisha wana robot zao ambazo huwa zinahakikisha bwana hakuna haya mambo kuweza kufanyika, kwa sababu YouTube ni biashara na wao wenyewe wanatengeneza ama hizi account huwa zinalipwa kupitia matangazo ambayo wanayaweka. Kwa hivyo sasa kama YouTube watakubali kufanya hivyo kwamba views wanaingia fake alafu wakulipe wakati wameweka matangazo yao, alafu watu ambao wameona labda sio watu halisi, ni maroboti. Kwa hivyo YouTube wenyewe nao wanahakikisha haya mambo hayatokei. Kwa hivyo watu bana waache kuongeongea sana, na badala yake mimi ninachokiona ni kwamba the way ambavyo watu wana spread hivi vitu, yani kwamba hebu kaangalie ngoma ilikuwa hivi, hebu kaangalie ngoma mbona ilikuwa hivi, ndio inatengeneza pia viewership inaendelea kuwa kubwa, wenyewe hawaelewi. Yani kwamba mtu anapokuwa wanabishana bwana, mbona huyu ilikuwa hivi mwana, mwanzo ilikuwa ina views wawili, nenda kaangalie sasa hivi na ngapi. Wakati unaenda kuangalia wewe mwenyewe naye umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao umeangalia kazi, kwa hivyo unaongeza tayari namba. Alafu pia wana kawaida moja YouTube, kwa sababu tayari nao wamekumbana na vitu kama hivyo, ama huwa wanasikia kuhusiana na watu kununua views na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na wao wanakuwaga makini sana pale ambapo wanaona views hawa wanaingia wengi kwa wakati mmoja bila mpangilio wowote, yani wanakuwa wanashangaa yani kama wana detect kwamba kunakuwa na mchezo ambao unafanyika, yani views kwa nini waende kwa haraka hivyo kuingia wengi. Kwa hivyo wao wenyewe huwa wanagandisha ama wanastopisha kwa muda, alafu wakishaona wamejiridhisha kwamba hawa ni sio robot, kwa hiyo wanakuwa wanawaachia wale views. Kwa hivyo kwa upande wa Harmonize this time ni kama ilikuwa tofauti kidogo kwake kwa hii ngoma yake, kwa sababu ilianza ikiwa ime delay sana kupata views, kwa sababu tukiangalia kwenye mpaka kama lisali moja masaa mawili hivi, yani ilikuwa iko nyuma sana. Yani kwenye masaa mawili ilikuwa ina almost haijafikisha hata 100,000, lakini mpaka kufikia masaa 10 ikawa tayari imefikisha followers milioni 1 na kama 200,000 hivi, kitu ambacho kimewashangaza wengi. Kila mtu anaona bora anatuchanganya huyu, yani imeenda kwa spidi kali sana. Yani masaa 10 ikawa imepiga milioni 1, lakini kama bado ikaendelea kutulia tulia ikapiga tena 500,000, kwa hiyo ikawa milioni 1 na 500,000. Watu wakabaki jamani, kweli ndani ya lisali moja Harmonize anaingiza views 500,000, which is kwao wanaona kama haiwezekani. Lakini kiuhalisia pia naweza nikasema kwamba sasa hivi wasanii wamekuwa wameelimika sana, wamekuwa wakitumia platform mbalimbali kuweza kutangaza kazi zao. Kwa upande wa wasanii ambao sasa hivi management zao ziko vizuri, huwa wanawekeza sana kwenye kuzitangaza kazi zao. Kwa hivyo kwa upande wa Harmonize huwa wanalipia zile ads labda unakuta kwenye platform mbalimbali ili watu waweze kusogea zaidi kwenye video yake. Sio Harmonize peke yake, tumeona hata Diamond Platnumz, Rayvanny wamekuwa wakifanya hivyo, wakitoa tu kazi wanalipia ads zile kuweza kutangaza video yao, kuweza kuonekana sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo hii pia huwa inachangia kuweza kupata viewership kubwa kwa wakati mmoja. Lakini pia kinachochangia ni kuwa na hizi akaunti ambazo ni kubwa. Harmonize ni msanii ambaye watatu sasa hivi kwa kumiliki YouTube account kubwa hapa nchini Tanzania. Wa kwanza akiwa ni Diamond Platnumz, lakini pia wa pili akiwa ni Rayvanny akiwa na almost milioni 3 na kitu, Diamond yeye akiwa na milioni 5, Harmonize yeye anakuja akiwa na milioni 2 kama .74. Kwa hivyo unaweza ukaona hao ni watu ambao yeye mwenyewe amejimilikisha. Mpaka sasa hivi Harmonize video yake hii ya Teacher ikiwa ni masaa 23 imefikisha views milioni 2.1. Sasa wale watu ambao wanasema Harmonize ananunua views hapa lazima wawachanganye. Yaani lazima waone imekuwaje tena? Lakini pia nimekutana na comments nyingi sana za wadau wengine wanasema bwana, sasa kama wananunua kwa nini sasa hao wengine nao wasinunue? Kwani wao hawataki kuvunja rekodi ama ni vipi? Kwa hivyo kila mtu ana lake, kila mtu ana lake. Kuna ambao wanasema wananunua, kuna wengine ambao wanaelewa kwamba YouTube jinsi gani ambavyo inafanya kazi. Kwa hivyo mtu hashangai kuona Harmonize kupata views kama hao. All in all, sisi tunataka tuone wasanii wakiendelea kuonekana zaidi, wakiendelea kupambana zaidi kwenye kazi zao, kwa sababu at the end wanaipa sifa nchi yetu ya Tanzania pamoja na muziki wetu wa Bongo Flava kufuatiliwa zaidi na kuweza kuonekana ni aina gani ya muziki ambao Tanzania inaufanya na wasanii wengine kuweza kuonekana. Mbali na hivyo, kuwashika mkono wasanii wengine, kwa sababu tunaona baada ya kufanikiwa hao na yeye ameamua kuwashika mkono wenzake. Bana, mimi naitwa Mirado, unaweza ukadrop hapo comment yako na ukaniambia nini ambacho nakiwaza kwa Harmonize. Unadhani ni kweli hichi ambacho watu wanakisema kwamba ananunua views kipo kweli, ama watu tu wanajaribu kutengeneza scenarios na kuona kwamba kumtengenezea Harmonize aonekane kama ni mtu fulani hivi ambaye hana mashabiki ama hana lolote ambalo analifanya kwenye muziki, si ndio? Sawa, mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Unaweza kuwacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Mimi hivi ndivyo ambavyo na sign. Usiache kusubscribe na kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media.